Ukitaka ujue kwamba unabii unaotolewa ni wa Mungu ama sio wa Mungu, unabii wowote, unanisikia vizuri, unakuwa na ujumbe.
Unabii wowote.
Unabii wowote unaotoka kwa Mungu unakuwa na ujumbe.
Ujumbe gani huo?
Nabii inayotoka kwa Mungu inakuwa na ujumbe wa kuonya, inakuwa na ujumbe wa kukuelimisha, unakuwa na ujumbe wa kutia moyo. Ndio nabii zinazotoka kwa Mungu. Sasa ukikuta unabii unatoka hauna kutia moyo, hauna kuonya, hauna kufundisha, huo sio unabii. Unakuwa ni unabii wa kutengeneza, au ni unabii unatokana na shetani kwa lengo la kuharibu vitu vingine. Wewe mwanamke njoo. Hivi unajua chupi uliovaa rangi gani? Umevaa chupi nyeupe. Sasa huo ni unabii gani? Huo sio unabii, hayo ni mazingaombwe. Sasa huo sio unabii kwa sababu huo hauna maana, hauna ujumbe, hauelimishi. Inabidi ifike kipindi watu wapumbavu kama hawa watu wapinge. Chombo chochote cha dini kiko kwa ajili ya kuleta amani, sio kuleta vurugu.
Jamani, mnasikia huko, chombo chochote cha dini lengo ni kuleta amani, sio vurugu.
Sio kuleta vurugu. Ni lengo la kuleta amani. Yaani watu wamekosa amani kwenye familia zao, watu wamekosa amani kwenye ndoa, serikali inatafuta amani. Sehemu pekee na chombo pekee cha kukitumia ni chombo kinachohusiana na masuala ya dini.
Taratibu za kukuona pale kanisani kwako zikoje? Maana tumeona kiboko ya wachawi ukitaka kumuona ni 500,000. Kwako ikoje?
Mimi kuniona mtu bure. Ukijiunga katika tasnia ya kishetani, maana yake utanyonywa. Ukisema kwamba mimi nimekuja nataka kufanya kazi 1 2 3 mnisaidie, watakwambia sawa, lakini sisi tunahitaji mikataba na wewe. Utasema mkataba ndiyo na wewe. Hawakwambii mkataba wa nini. Ukisema mkataba na mimi kivipi? Tunaingia mkataba, utakuwa tajiri miaka 20. Utakuwa tajiri miaka 20, manake utapata kila unachokitaka, lakini baada ya miaka 20 utakufa. Kuna mwingine anaona bwana miaka 20 wacha mimi nile la miaka 20, anakubali hilo agano akizania kwamba ataweza kupokonyoka. Anaingia, anasaini, anaingia mkataba, anasaini, anajua atapokonyoka kwa sababu na wao sio wajinga, wanajua kuna watu watakaopokonyoka.
Bwana mtazamaji wa PTVTanzania, aliyoko mbele yako ni Nabii Frank Mchovu, sauti ya radi, ambaye anafanya huduma yake pale Chanika Kwangwale jijini Dar es Salaam, Tanzania. Leo ameamua kuzungumza machache kuhusu kufungiwa kwa kanisa la Kiboko ya Wachawi pale Buza kwa Lulenge jijini Dar es Salaam. Nadhani wengi mlikuwa mnamfahamu Kiboko ya Wachawi namna anavyoendesha huduma yake. Sasa huduma ya Kiboko ya Wachawi ilifungiwa. Hii ni baada ya mafundisho yake kwenda kinyume na mila na desturi zetu wa Tanzania, au sio? Sasa Nabii Frank Mchovu ameamua leo kuzungumza kuhusu kanisa hilo la Kiboko ya Wachawi kufungiwa, lakini pia juzi waumini ama washirika wa Kiboko ya Wachawi waliamua kuandamana pale kanisani kwao. Sasa Nabii Frank Mchovu, sauti ya radi, anakwenda kuzungumza machache baada ya kanisa la Kiboko ya Wachawi kufungiwa. Twende moja kwa moja tumsikie Nabii Frank Mchovu ndani ya PTVTanzania akizungumza hicho ambacho kinachoendelea. Bwana Nabii Frank Mchovu, habari ya uzima?
Salama salama.
Habari ya huduma?
Amina amina. Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Ndio ndio.
Karibu uzungumze na Watanzania baada ya kuona kanisa la mtumishi mwenzako limefungiwa, Nabii Kiboko ya Wachawi. Karibu sana mtumishi, uzungumze na Watanzania.
Mtu anaposajili kanisa, manake anasajili kuhubiri utakatifu, kuhubiri amani. Si unanielewa vizuri eh? Dini ni chombo cha nini? Cha amani duniani. Na ndio maana mataifa mengi Amani wanapata kwa kupitia chombo cha nini? Dini. Kwa sababu amani haiji kwa mtu binafsi. Amani inakuja kwa ngazi za familia. Amani inatoka kwenye ngazi za familia. Baba na mama wakikosa amani katika familia, watoto wanakuwa wanaishi maisha mabaya. Alafu watoto wakikosa amani katika familia, amani hiyo itakuja kuharibika kwenye mtaa. Kwa hiyo mtaa utakosa amani kwa sababu ya machafuko ya baba na mama katika nini? Ndoa. Alafu mtaa ukikosa amani ndo unaendelea mpaka inafika wilaya, unafika kata, inafika wilaya, inafika mkoa. Na mwisho wa siku usipojiangalia inakuja nchi nzima, kunakuwa amani hakuna. Kwa hiyo amani ya baba na mama ikikosekana, mtoto anakuwa anaishi katika misingi isiyokuwa na amani. Kwa hiyo yeye baadaye hawezi kuwa na amani kwenye familia yake. Kwa hiyo tutakuwa tunazalisha vizazi ambavyo havina amani. Sasa iko hivi, chombo cha dini kazi yake ni kutangaza amani sehemu yenye machafuko, kuzuia machafuko. Watu wanataka kupigana mabomu, watu wanataka kukuana, watu wanataka kupigana mawe, watu wanataka kuleta vurugu. Chombo cha dini ni kuwaweka watu chini na kuwaambia hicho tunachofanya sio sahihi. Kama ni kitu ambacho mnaona sio haki, basi tufate utaratibu maalum ambao utaweza kusaidia kuleta amani, kwamba huyu asije akafa, huyu asije akaumia, huyu asije akapoteza mguu wake, huyu asije akapoteza mkono wake. Kwa hiyo sasa ukianza kwenda tofauti na utaratibu na misingi ya kile ulichokisajili, serikali itaingia ikufungie, kwa sababu sio makubaliano mliokubaliana nayo. Ni kweli sisi watumishi wa Mungu tuna nguvu za Mungu, na ni kweli sisi watumishi wa Mungu tumeokoka na Mungu ameweka vipawa ndani yetu. Lakini unapofikia hatua ya kwenda serikalini, serikali yeye yenyewe inakutambua wewe pale unapojisajili, ndio inakutambua.
Unapojisajili.
Unapojisajili ndio inakutambua. Na serikali itakutambua kwa kitu cha kwanza. Watakuuliza, ehe, wewe umesoma wapi? Watataka kujua elimu yako uliyosoma, umesoma chuo gani, chuo ulichokisoma, je, umesimikwa, umepitia zile hatua za kuitwa mchungaji ama mtu fulani? Hujapitia zile hatua, hilo ni kosa. Kwa hiyo wachungaji wengine ambao wapo mitaani au wako wapi, wanapaswa kuelewa kwamba Mungu anakutambua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini serikali haiwezi kukutambua kama wewe ni mtumishi wa Mungu kama una vigezo vya kuitwa mtumishi wa Mungu. Na hata kama ukawa na vigezo hivyo, yenyewe itasimamia utaratibu wake na sheria yake kwamba wewe umesajili kanisa, na kama umesajili kanisa, kazi yako kama kanisa ni nini? Ni kuwapatanisha watu, ni kuwaunganisha watu, ni kuleta amani kati ya baina ya watu na watu, na kuleta amani hata katika nchi, kuhakikisha watoto wanakuwa salama, wamama wanakuwa salama, wanaume wanakuwa salama. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa ukitoka kwenye misingi hiyo ndio unakuta unafungiwa. Na hawakurupuki serikali kumfungia mtu. Serikali haikurupuki kumfungia mtu huduma.
Serikali haikurupuki.
Haikurupuki.
Nataka tufahamu kitu kimoja. Kwa mtazamo wako Nabii Frank Mchomvu, Sauti ya Radi, ulikuwa unaonaje namna huduma ya kiboko ya wachawi inavyoendeshwa? Karibu.
Sikiliza nikwambie, mtu anaweza akatoa unabii, lakini huwezi kuhakikisha kama huo unabii ni wa Mungu ama ni umetengenezwa. Sasa tunarudi, unanisikia? Ukitaka ujue kwamba unabii unaotolewa ni wa Mungu ama sio wa Mungu, unabii wowote, unanisikia vizuri, unakuwa na ujumbe.
Unabii wowote,
Unabii wowote unaotoka kwa Mungu unakuwa na ujumbe.
ujumbe gani huo?
Nabii inayotoka kwa Mungu inakuwa na ujumbe wa kuonya, inakuwa na ujumbe wa kukuelimisha, unakuwa na ujumbe wa kutia moyo. Ndio nabii zinazotoka kwa Mungu. Sasa ukikuta unabii unatoka hauna kutia moyo, hauna kuonya, hauna kufundisha, huo sio unabii. Unakuwa ni unabii wa kutengeneza, au ni unabii unatokana na shetani kwa lengo la kuharibu vitu vingine. Kwa mfano, mtu anakuja anakwambia Anatoa unabii anasema, unajua wewe ulipotoka nyumbani kwako leo umekula ubwabwa na maharage.
Huo nao ni unabii.
Sasa huo ni unabii anaweza kautoa. Lakini unabii huo kama ikiwa ameutoa ule ni kweli hajamtengeneza, kumweka mbele hajamtengeneza kwamba nenda nikisema hivi utasikia ndio, kama hajamtengeneza ina maana huo ni unabii wa kishetani, kwa sababu unabii wa kishetani ni wa kipumbavu. Hauna ujumbe, hauna maana yote. Umenyelewa vizuri? Mtu mwingine anasema, kuna unabii mwingine unakutana anasema, wewe mwanamke njoo. Hivi unajua chupi uliovaa rangi gani? Umevaa chupi nyeupe. Sasa huo ni unabii gani? Huo sio unabii, hayo ni mazingaombwe.
Unataja nguo ya ndani kabisa,
Nguo ya ndani. Sasa huo sio unabii kwa sababu huo hauna maana, hauna ujumbe, hauelimishi. Inabidi ifike kipindi watu wapumbavu kama hawa watu wapinge, wanaotoa unabii wa kijinga kwamba sijui umevaa nguo hii, sijui umevaa nguo hii. Umeelewa? Unabii ambao hauna maana yoyote. Hiyo ni kuwachafulia watu wengine na kuwachafulia manabii wengine. Unabii wote unakuwa na ujumbe kwamba unaweza kaa na wewe tatizo lako unakaa kwenye imani, Mungu anasema kulingana na hiyo ndoto labda uliota, Mungu anazungumza hapo. Unakaa kwenye imani, baada ya muda fulani ukiona mafanikio unamwacha, unatoka kwenye imani, unaendelea kutembea, unaendelea kuenenda katika njia chafu. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu anasema atakuacha. Sasa hiyo inakuwa ni ujumbe wa kukuonya. Hata yule anayesikia anasema kweli hapa iko 1 2 3. Kunakuwa na ujumbe. Mungu hawezi kumletea mtu message bila kuwa na maana. Mungu akikuletea message ana maana. Hata ukiangalia katika manabii waliopita, Nabii Elia, nani, wote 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 unakuta kuna message wanaletewa.
unaletewa ujumbe kwanza.
Hata na wafalme nao walikuwa wanaletewa message. Nebukadnezar naona analetewa message na Mungu kupitia ndoto. Anaambiwa. Kwa unabii usiokuwa na ujumbe hauna maana. Huo sio unabii. Unaweza kuwa unabii wa kutengeneza, au ukawa unabii wa kitapeli, au ukawa unabii wa kishetani.
Hizi nabii za kwamba shangazi yako anakuroga, mjomba wako anakuroga, nataka nifanye mpango nimuue. Nabii kama hizi huwa unazichukuliaje?
Sasa afanye mpango wa kumuua. Shangazi anakuroga, nani anakuroga? Sasa labda niongee kitu kimoja, ndo narudi pale pale. Chombo cha dini ni chombo kinachotangaza nini? Amani.
Ndio uchonganishi.
Ndio maana serikali unapokwenda tofauti watakufungia. Watakufungia huduma yako. Hata mimi nikienda tofauti wanaweza kunifungia. Kwa nini? Kwa sababu unasikia, chombo chochote cha dini kiko kwa ajili ya kuleta amani, sio kuleta vurugu.
Jamani, mnasikia huko, chombo chochote cha dini lengo ni kuleta amani, sio vurugu.
Sio kuleta vurugu. Ni lengo la kuleta amani. Yaani watu wamekosa amani kwenye familia zao, watu wamekosa amani kwenye ndoa, serikali inatafuta amani. Sehemu pekee na chombo pekee cha kukitumia ni chombo kinachohusiana na masuala ya dini, kinachomhubiri Mungu. Watu wanaweza simuelewe mkuu wa mkoa, wasimuelewe mbunge, wasimuelewe mwenyekiti, wasimuelewe serikali za mtaa, lakini mchungaji watu wakamuelewa. Mchungaji wa kanisani kwake akamuelewa. Shehe, mtu anaweza akamuelewa shehe, kila anachozungumza akamsikiliza. Anaweza siheshimu kwingine kote, huku akaheshimu. Unakuta mtu mjeuri kabisa na mjeuri, yani haambiliki kitu. Unaona anapiga mke wake na huko mtaani anaogopeka. Lakini mtu kama mimi hapa nakuta Sangila ishanzidi ya umri, akija pale mimi nasema tu mwambie hivi, nabii anakuita. Tena akasema hivi, kesho ujitahidi ufike. Ujitahidi kesho ufike kabla yeye hajafika. Unaona? Utashangaa kesho yule jamaa anakuja amenywea pale. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo kwenye dini tunaheshimu, kwa sababu hata watu wanapokuwa wanakuwa katika misingi hiyo. Kwa hiyo serikali tena inasisitiza tena, mtu atakapoinuka akasema yeye dini yake anaanzisha ni ya shetani, huyo mtu afungiwe, asiruhusiwe, kwa sababu shetani hata siku moja hawezi kuleta amani kwenye dunia, ataleta machafuko. Kwa hiyo waabudu shetani wajifiche tu hivyo hivyo wanavyojificha, wasije wakajiumbua kama hivyo.
Wengi wanaosema sijui mimi sijui sijui nitawasaidia watu, matapeli tu, hamna lolote. Hamna lolote. Mimi mtu mwenye nguvu za shetani nitamjua, mwenye nguvu za Mungu nitamjua, na tapeli nitamjua. Mimi huwezi kanitapeli eti kwamba ukasema eti wewe una nguvu za shetani wakati una vigezo vya kuwa na nguvu za shetani. Najua mtu mwenye nguvu za shetani yuko 1 2 3. Mtu ambaye tapeli yuko 1 2 3. Mwenye nguvu za Mungu yuko 1 2 3. Kwa hiyo tuendelee na Ukristo wetu, tuendelee na Uislamu wetu. Maisha yaendelee na amani iendelee katika nchi ya Tanzania.
Nataka tufahamu kitu kimoja. Wewe ni nabii, labda taratibu za kukuona pale kanisani kwako zikoje? Labda mtu ana shida, ana jambo fulani la siri, anataka zungumze na wewe. Taratibu za kukuona kanisani kwako zikoje?
Sasa taratibu ziko hivi. Taratibu ziko hivi. Kuna watu wengine labda wanaweza kuwa wananipigia simu, wamepewa namba na watu, au kuna mitandao kama hivi, watu wanapiga simu, nabii mimi nataka nikuone, unisaidie tafsiri za ndoto 1 2 3. Kwa hiyo wakishasema hivyo, mimi nampangia siku. Njoo kanisani sehemu fulani, muda fulani. Nampangia mimi na siku zangu za kufanya huduma na siku zangu za kutofanya huduma. Kuna huduma za kufanya kawaida kuonana na mtu private, lakini kuna huduma zingine za kupitia simu. Mimi wengine namalizana nao kwenye simu, siwaambie hata kanisani waje. Kwanza mimi waumini wangu wengi wako kwenye simu. Arusha nina waumini lakini kupitia simu. Bukoba nina waumini kupitia simu. Morogoro nina waumini kupitia simu. Moshi nina waumini kupitia simu. Kwa hiyo waumini wangu kupitia simu, siwezi nikamwambia toka huko njoo huko simu moja mbili. Mimi kwenye simu pale pale, kama ni ugonjwa nitakuombea kwenye simu utafunguliwa. Alafu simtajii mtu kiwango cha sadaka. Ninamwambia umefunguliwa, lakini angalia sadaka yote utakayokuwa nayo kwa ajili ya kuchangia huduma, kazi ya Mungu. Nataka niwaambie watu, hakuna kazi ya Mungu ambayo watu hawatakiwi kutoa sadaka. Kila kazi ya Mungu mtu anatakiwa kutoa sadaka. Lakini mimi simpangii mtu sadaka. Umeona? Unaweza kumpangia mtu sadaka akakupa ndogo, unaweza ukampangia mtu sadaka, sadaka ikawa ndogo. Unaweza kumpangia mtu sadaka ikawa kubwa kwake. Kwa hiyo mimi simpangii mtu sadaka. Namwambia kile ambacho wewe utaweza kutoa, toa. Na mimi sio mtu wa kusema eti hivi action. Mimi umepiga simu hapa unaumwa. Hapa hapa kwenye simu tunamalizana. Unapona kwanza, alafu ukipona kwanza ndio unatuma sadaka. Yaani unapona kwanza ndio unatuma sadaka.
Sio toa kwanza 500,000.
Hapana, mimi sina hizo 500,000, laki ngapi sina. Mimi sina 500,000, 100,000, hata 50,000 mimi sina. Mimi nakuombea ukipona, wewe mwenyewe ukipona utajiuliza. Mimi nimehangaika sana, nimeenda huko, nimeenda kule, lakini nimepona tu kwenye simu. Ndio nakuta taa umekaa. Imerushwa hela 50,000, 30,000, wenye uwezo watatuma zaidi ya hiyo. Unaona mwingine unashangaa ugonjwa ukapona mkubwa anatuma shilingi 5,000, 2,000. Umeelewa? Ndio uwezo wake. Kwa sababu Mungu, mimi ninavyojua Mungu hayuko kwa ajili ya kuwanyonya watu. Mungu yuko kwa ajili ya kuwasaidia watu watoke kwenye matatizo. Lakini shetani ndio yuko kwa ajili ya kuwanyonya watu. Sijui unanielewa vizuri? Kwa sababu shetani yuko kwa ajili ya kuwanyonya watu. Hata ukiangalia katika upatikanaji wa mali, ukijiunga katika tasnia ya kishetani, maana yake utanyonywa. Ukisema kwamba mimi nimekuja nataka kufanya kazi 1 2 3 mnisaidie, watakwambia sawa, lakini sisi tunahitaji mikataba na wewe. Utasema mkataba ndiyo na wewe. Hawakwambii mkataba wa nini. Ukisema mkataba na mimi kivipi? Tunaingia mkataba, utakuwa tajiri miaka 20. Utakuwa tajiri miaka 20, manake utapata kila unachokitaka, lakini baada ya miaka 20 utakufa. Kuna mwingine anaona bwana miaka 20 wacha mimi nile la miaka 20, anakubali hilo agano akizania kwamba ataweza kupokonyoka. Anaingia, anasaini, anaingia mkataba, anasaini, anajua atapokonyoka kwa sababu na wao sio wajinga, wanajua kuna watu watakaopokonyoka. Kwa hiyo mtu anaingia kwenye mkataba. Kwa hiyo miaka 20 jamaa akifanya hivi, mambo yake yanaenda, maisha yake yanaenda, shughuli zake zinaenda, mipango yake inaenda. Mwisho wa siku miaka 20 ukiwa na pesa sio mingi. Si unanielewa vizuri? Miaka 20 ukiwa na pesa sio mingi, usidanganyike. Ni miaka michache sana. Ndio maana kuna watu wenye pesa wanataka waishi miaka yote.
Figo zimekufa, badala mtu afe anataka abadilishwe figo.
Sawa. Jambo la mtumishi wa Mungu kujichubua, nadhani ulikuwa unaona namna hivi na hivi. Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wanapiga mkorogo. Hii unaizungumziaje? Mtumishi wa Mungu anapaka brichi, mtumishi wa Mungu anaweka piko yale mablaki, mchungaji, nabii unaweka blaki kichwani, yani ni mambo kama haya. Wewe unazungumziaje?
Labda mimi nizungumze kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo mtu anaweza akavifanya lakini kwa wastani, lakini kuna vitu vingine vinakuwa vimepitiliza. Sawa eh? Kwa mfano, huwezi ukapanda madhabahuni umesuka nywele alafu wewe ni mchungaji. Sawa eh? Umesuka nywele, umevaa heleni, umeona, alafu wewe ni mwanaume. Sawa eh? Au umevaa tu ovyo ovyo tu kaushi, umevaa kaushi, tuseme umevaa kaushi yani. Uko madhabahuni unahubiri. Ile haileti picha nzuri kulingana na kazi unayoifanya. Si unanielewa vizuri? Lakini kama ni msanii tu wa kawaida akavaa hivyo na akawa na muonekano huo, hiyo anachukuliwa kawaida kama msanii. Lakini mtumishi wa Mungu sio msanii. Mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. Kila kitu kifanywe kwa wastani. Na ndio maana sio kama hamna watumishi wa Mungu wanaokwenda kupiga scrub kila siku, kuchonga, kunyoa ndevu, kuweka super black. Kuweka super black sio dhambi. Sawa eh? Kuscrub sio dhambi. Unaona? Lakini kila kitu kifanywe kwa wastani. Yaani kisifanywe kupitiliza.
Bwana mtazamaji, ni kwamba huyo ni Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi. Amezungumza machache hayo, mtazamaji, nadhani umemuelewa namna alivyozungumza mwanzo mpaka mwisho. Cha muhimu ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusu haya mazungumzo ambayo amezungumza Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi, ambaye anafanya huduma yake pale Chanika Kwangwale. Nadhani nikisema Kwangwale pale Chanika, wakazi wa Gongo la Mboto, wakazi wa Chanika huko, wakazi wa Kinyerezi, wakazi wa Mbezi wanafahamu Kwangwale, Chanika Kwangwale ndiko anakopatikana mtumishi wa Mungu Nabii Frank sauti ya radi. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTVTanzania.